Mwambie ni wewe Yesu. Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima sina wewe Yesu. Imani wewe Yesu,
Bwana Yesu asifiwe. Uhakika wa ushindi katika vita. Siku hizi zote tulikuwa tunajifunza, ama Baba Askofu alikuwa anafundisha kuhusu habari ya mgandamizo wa umaskini, lakini na roho ya ufukara, roho ambayo imetukamata sana muda mrefu, hata tunalotaka tufanye tusiweze kufanya, kwa sababu wakati tukitaka tuamue tufanye hivyo, adui naye anakimbia na vitisho, anatutisha kwamba hauwezi jambo hili. Lakini pia wakati tukitamani tutoe kwa viwango, adui naye anatukandamiza, anatia hofu maisha yetu, hata vile ambavyo tulivyo navyo yeye anavitia, anasema hamna hiyo, huwezi kufanya lolote. Lakini nikwambie kitu, Yesu Kristo yupo, yeye ambaye kila kitu kilifanyika kwa mkono wake, tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita vya kiroho, Wakristo wanapigana wakati wakiwa upande wa washindi. Kristo anapoingia katika vita, fahamu kwamba yuko mshindi ambaye ni Yesu Kristo anayekushindia. Na mtu yeyote ambaye anayesimama katika kutenda jambo sio mtu mlegevu, wala usijidharau. Adui kazi yake kubwa ni kuja kwa kukutisha. Usikubali vitisho vyovyote. Hebu naomba tupate neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorinto. Somo hili nilifundisha ibada ya kwanza tarehe 16, lakini naomba nikufundishe na wewe siku ya leo. Niliona tena Baba Askofu akiwa amefundisha siku ya Jumapili akianza na somo hili ama na andiko hili. Naomba nianze na andiko hilo tena. Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 4 hadi wa 5. Hebu naomba fungua mahali hapa. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara Fikira ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili ama katika hatua hii tunaloendelea nalo, adui jambo la kwanza kabisa anacheza na mawazo ya mtu. Anakutoa katika kile lengo ambalo unalotamani kufanya. Kuna jambo unataka kufanya, adui anawahi kwenye mawazo, kwenye ufahamu. Anaitia lile wazo kuwa nyonge, usije ukasimama na kile ambacho unachotamani kufanya. Mara nyingi sisi ni watu wenye kuamua. Katika vita hivi vya kiroho, Mkristo hatakiwi kuwa mtu mnyonge, maana vita ni vita. Wakuria wanasema vita ni vita mura. Kwa hiyo vita vyovyote vilivyo mbele yetu ni vita, lakini si vita tu. Tunajua kwamba mshindi Yesu Kristo ni mshindi. Tunatazama ule msalaba wake pale ambapo ushindi ulipoanzia, na sisi kama ni marafiki wa msalaba huo lazima tutashinda katika uchumi, maisha ya ndoa na vyovyote vile ambavyo tunavyofanya. Adui huwa analeta vigezo vingi kwenye maisha yetu ya kawaida tunavyoishi. Hata wale ambao wanaofanya kazi ya ofisini. Nimejifunza sana mambo mengi sana wakati mwingi. Ukiwa kwenye nafasi nzuri, adui huwaingilia watu walio chini yako ama watu walio juu yako, wengine kwa kandamiza, wengine kwa kuchafulia hata kibali ulicho nacho, lakini wengine ile thamani ambayo Mungu amekuleta mahali pale, wengine waichafulia hiyo kibali. Lakini tujue kwamba hivi vyote ni vita. Wewe mtumishi wa Mungu, mshirika, Mkristo, mwamini, unatakiwa usimame imara na kuvishinda vita hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtume anafundisha kanisa la Korinto, kanisa ambalo limekaa kwenye mchanganyiko mwingi sana, mahali ambapo ni soko kuu la dunia, biashara kubwa inafanyika, watu wa mataifa mbalimbali, na mtu huyo amethubutu kukaa mahali ambapo pana mchanganyiko wa watu wa kila taifa wanapokusanyika pale. Akakaa mahali pale kwa muda wa mwaka mmoja na nusu ili alifungue makanisa yaliyoko kule, lakini Paulo alithubutu kwa sababu watu wa mahali pale kuna aina dini mbalimbali, wengine hata na dini ya kila namna ilikuwepo mahali pale, lakini Paulo hakujali kwa sababu yeye ni mjumbe ametumwa na Mungu. Hakujali mahali popote pale kwa sababu ana jambo. Yeye hakuogopa vita vyovyote vitakavyotokea. Hata na wewe usiogope mbele ya vita, simama imara kwa mtu ukimtazama msalaba wa Yesu kwamba kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na unapoingia katika vita, ujue kwamba wewe unakwenda kukwamua hatima yako. Unakwenda kunyang'anya vile vitu ambavyo vilivyonyang'anywa na adui. Sisi tumezaliwa, sisi tumeokolewa, Bwana ametupa vitu. Unakumbuka taifa moja la Yuda, pale walipokuwepo kwenye taifa lao walikuwa watu wa haki. Baadaye uovu na uharibifu ulioingia ndio uliowasababisha watoke katika nchi ile, mkono wa Mkaldayo ukapata nguvu, wakapelekwa katika nchi ya uhamisho. Uhuru wa ibada ulipotea, lakini na vile ambavyo wanavyofanya siku zote kwa uhuru mbele za Mungu walikosa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna mabaki walibaki wanaomtukuza Mungu kama manabii na wale waliosimama mbele za Mungu na kutetea haki yao. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita hivi tunajua sisi tuna ushindi. Walipopelekwa pale, kuna vijana watatu wanne hivi walikuwa wanatetea habari ya Mungu wao, Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Daniel. Wale vijana wanasimama, wanataka wathibitishe ukuu wa Mungu ulivyo ndani yao. Si kwamba Mungu awatoe katika ile nchi, hapana. Kwanza wamthibitishe kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, tunajua katika vita hii tunashinda. Mbele yao kuna moto ulioandaliwa kama tanuru mara saba hivi. Wakati wanaenda hivi, watu wa nchi ile Waliona kama wale vijana ni watu waliopotea, kwamba kama vijana ambao wanaenda, yani ni kama watu wanaopotea, lakini si kwamba ni watu waliokosa. Wanajua, wana uhakika na Mungu. Wewe ambaye unayepambana na jambo mbele ya maisha yako, ujue kwamba Yesu yupo na yeye ndiye anayekuokoa katika kila jambo. Lakini pia katika vita hii wewe ni mshindi. Vijana wale wakaenda wakatupwa kwenye tanuru ile. Si kwamba wamekimbia ile tanuru. Ngoja nikwambie siri iliyoko pale. Wakati Mungu ukikutana na jaribu, wewe usidai kwamba utolewe, kwamba uite uwepo wa Mungu uwepo pale, ama mkono wa Mungu uhusike mahali pale. Wale vijana wakabaki wakasubiri uwezo wa Yesu. Yesu Kristo akashuka pale, ule moto ukapozwa, wakawa wanatembea kwenye moto na wanaendelea kumtukuza Yesu. Mwenyewe akahudhuria mahali pale, lakini wakaona mkono wa Mungu. Maandiko inasema wakati wanatoka pale, hata mavazi yao harufu ya moshi haikunuka, kwa sababu ya kwamba wale watu wamesimama mbele za Mungu na wakamthibitisha kwamba ukuu wa Mungu upo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakuambia, ukikutana na jaribu lolote ama na janga lolote, usiombe kwamba utolewe katika lile. Wewe mtazame Yesu, lakini tafuta namna ya kushinda, kwa sababu usingetakiwa utoke, lakini unatakiwa ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita hivi Paulo mtume alikuwa anafundisha, anaainisha silaha kwamba Mungu yuko upande wetu, lakini anasema usiogope, kwa kuwa Yesu anakuhakikishia katika vita hii. Silaha muhimu anayotumia shetani na kukushambulia wewe ni akili, ni akili yako. Kwa kutumia akili yako, shetani anakutisha, anakutia hofu juu ya kile ambacho unachotaka kufanya, ama anakukatisha tamaa, na akijua kwamba yeye hataweza. Usidanganywe na shetani, maana yeye ni mwongo, alafu yeye ni baba wa uongo. Anacheza na mawazo. Watu wengi wanatembea katika namna mbili. Kuna imani ya kawaida tu ya wanadamu, ya washirikina. Mtu akitishwa anatishika, anaogopa. Lakini katika Mungu ambaye ametuumba kwa sura na kwa mfano wake, na ukakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo atakutetea. Jaribu litapita, lakini wewe utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo tunavyojifunza, hao vijana walipokuwa wako katika moto ule, walijua ni kama watu ambao walikosa sifa mbele ya taifa lile, lakini kumbe ndani yao wana Mungu aliye hai. Hata baadaye uthibitisho ni kwamba walipotolewa kutoka mahali pale, wakasema Mungu anayestahili kuabudiwa ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu ambaye amewatoa watu katika tanuru iliyowekwa mara saba. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Ufahamu na mawazo ya mfalme ikageuzwa, na ule ukatili wote ambao wanaofanyia juu ya vijana wale, ule ukatili ukageuzwa, akamwabudu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata maandiko mengine tena kwenye Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44, hebu naomba tusome tena Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 44. Yule msomaji naomba usome.
Sura ya 8 mstari wa 44 nitasoma.
Amen.
Anasema, ninyi ni wana wa baba yenu,
Ninyi ni soma.
wana wa baba yenu,
Ninyi ni wana wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndivyo mpendazo kuzitenda.
na tamaa za baba yenu ndivyo mnavyozitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, na kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa
Amen.
Mungu akubariki sana. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu ambavyo shetani anavyotumia ni uongo. Labda pengine wakati mwingine anaweza akakuletea kaukweli kidogo hapa, ili na wewe uridhike uingie katika hilo. Alafu baada ya kukusukuma kwenye hilo kosa, baada ya kukusukuma kwenye hilo giza, baada ya kukusukuma kwenye hilo, basi ndio anakugeukia. Alafu ndipo ambapo utakapoona jinsi atakavyokutesa. Wakati huu tunapambana na roho ya mkandamizo wa ufukara na umaskini. Yapo mambo kadha wa kadha ambayo yatakayothibitisha ushindi wako. Wacha tu nitaje baadhi ya mambo, ina mambo kama 10 hivi, lakini naomba tuanze na hayo pale tutakapo katika vita. Yesu yuko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo kadha wa kadha ambayo yatakayothibitisha ushindi wako. Wacha tu nitaje baadhi ya mambo, ina mambo kama 10 hivi, lakini naomba tuanze na hayo pale tutakapoishia, kwa maana muda wetu sio rafiki, lakini na mimi naangalia na kuona jinsi ulivyo. Tumepewa mamlaka. Jambo la kwanza, sisi tumepewa mamlaka. Jambo la kwanza, tumepewa mamlaka. Maandiko inasema wazi. Hebu fungua kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Somaji wangu, twende.
Luka 10 mstari wa 19 nitasoma.
Amen.
Akasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui,
na nguvu za yule adui,
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Amen. Mungu akubariki sana. Amesoma vizuri, anasema tazama, nawapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, tumepewa amri, tumepewa mamlaka. Mamlaka hizi tunatofautiana kuzitumia. Mtu aliyepewa mamlaka, unatakiwa utumie mamlaka uliyopewa. Yesu Kristo ambaye ameweka maskani ndani yetu ndiye atakayetuhakikishia. Tutaona wakati tunaendelea kujifunza, tutaona kuna mambo mengine hapo yanayofuata. Lakini hiyo amri, utatumiaje amri hii? Unatakiwa usimame katika jambo lile lililo mbele yako, usitetereke. Jambo la pili, nguvu za giza hazikuwezi. Nguvu za giza hazikuwezi. Alafu unauliza kwamba nguvu za giza ni nini? Nguvu za giza ni kama vile uchawi, dini, imani, mapepo au kwa njia yoyote ya upinzani dhidi ya kazi ya Mungu. Maroho ambazo zinazopingana na neno la Mungu, maroho zinazopingana na ule utumishi. Hii ndio sehemu ambayo adui anaing'ang'ania. Unaposimama katika majukumu ambayo uliopewa katika nyumba ya Mungu kuisimamia, maroho mengine yanakuja yanaishambulia ile mashambulizi yanakuja. Kuna wengine ni watumishi wazuri tu wa Mungu, pindi wanapotamani kufanya kile, lakini adui hukandamiza lile wazo la kiungu huzuiliwa. Kwenye kitu kingine cha tatu, vita ni vya Bwana. Mkristo Unatumika tu. Kitu cha tatu, vita ni vya Bwana. Mkristo ni mtu tu, unatumika tu. Wewe kama chombo, unapoingia kwenye vita ujue kwamba wewe ni chombo, chombo cha Mungu, nawe unatumika tu, lakini chombo cha Bwana. Hebu naomba ufungue kitabu cha Nabii Zekaria sura ya 2 na mstari wa 8. Nilipenda sana lile andiko. Hebu naomba fungua sura ya 2 na mstari wa 8, kitabu cha Nabii Zekaria.
Zekaria sura ya 2 mstari wa 8. Zekaria sura ya 2 mstari wa 8 nitasoma.
Amen.
Anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
ili nitafute utukufu amenituma
ili mtafute utukufu amenituma
kwa mataifa wale waliowateka ninyi.
kwa mataifa wale waliowateka ninyi,
Maana yeye
maana yeye awagusaye.
awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
Amen. Ndio mahali ambapo napotaka B pale B. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kitu kingine tena cha tano, Mkristo si mtu wa kawaida. Mkristo si mtu wa kawaida. Wakati huo huo, naomba utaendelea kufungua Zaburi ya 86 na mstari wa 6. Zaburi ya 82 amani mstari wa 6.
Zaburi 82 mstari wa 6 nitasoma.
Ndio.
Mimi nimesema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Kweli. Amen. Hapa hapa inatosha. Zaburi sura ile ya 82 na mstari wa 6 inasema, ninyi, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu pia. Wewe sio mtu wa kawaida, kwa maana maandiko imeweka wazi kwamba ninyi ndiyo miungu. Sisi ndio tumesimama nafasi ya Mungu hapa. Tunapotamani kufanya, tunapotaka kufanya, tunafanya kama vile ambavyo